Ikiwa ndio kwanza imetoka kutetea taji lake la ubingwa wa ligi kuu bara kwa msimu wa pili mfululizo, mchana siku ya jana Jumatano ilirejea jijini Dar kutokea Singida ikipitia Dodoma, na usiku wa leo itakuwa uwanja wa Taifa kukinukisha dhidi ya Sevilla. Mabingwa hawa watavaana na Sevilla kutokea Hispania katika mechi ya kirafiki ya kimataifa ambapo mshindi atajinyakulia kikombe. Jambo lililompa mzuka kocha Patrick Aussems na kuamua kuwaita mashabiki wa Msimbazi kujitokeza zaidi uwanjani kwa ajili ya kupata burudani kutoka kwao. Aussems na vijana wake walitoa uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKNIA saa 6:30 mchana na kusisitiza licha ya uchovu wa kucheza michezo mfululizo, lakini bado ataionyesha soka Sevilla, kwani wanataka heshima mbele ya Wahispania hao. Wachezaji 18 wa Simba walipewa ruhusa ya saa 1 kwenda kupumzika majumbani kwao, lakini wakatakiwa usiku wa jana Jumatano wote kuwepo kambini katika hoteli ya Seascape kwa maandalizi ya mchezo huo wa leo utakaopigwa majira ya saa 1 usiku. Kocha Patrick Aussems ameomba mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi ili kuendeleza shangwe na sherehe za kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu kwa kuiduaza Sevilla. Nikinukuu maneno yake anasema, tutaingia katika mchezo huo kwa kucheza zaidi soka la kuvutia ili mashabiki wetu watakaojitokeza uwanjani wapate nafasi ya kufurahi kama timu yao ilivyotoka kuchukua ubingwa ambao ulikuwa malengo yetu makuu kabla ya kuanza kwa msimu huu, alisema kocha Patrick Aussems. Mbali na mchezo huo wa leo, kocha Patrick Aussems aliweka mipango yake hadharani katika kuelekea msimu ujao na kusema Simba itafanya mambo mengi ya msingi ikiwemo usajili wa wachezaji wa maana kulingana na mapungufu aliyoyaona msimu huu ili kuwa imara zaidi katika msimu ujao. Nikinukuu maneno yake anasema, katika msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika tuliishia katika hatua ya robo fainali. Ligi kuu bara tumefanikiwa kutwaa tena ubingwa, lakini katika mashindano mengine ya ndani yote tumeshindwa kufanya vizuri licha ya kombe la Mapinduzi na Kagame kucheza fainali na zote tulipoteza, alisema kocha Patrick Aussems. Na kuendelea, mafanikio ya msimu huu yameshapita, kubwa ni wapongeza wachezaji wangu kwa namna walivyopambana kwa hali na mali mpaka kufanikisha malengo hayo, lakini bila kusahau viongozi, wanachama na mashabiki wote ambapo timu ilipo na wao walikuwepo. Aidha, kocha Patrick Aussems alisema walipofikia msimu huu ndio mwanzo wa malengo ya msimu ujao, kama kutoa ubingwa wa ligi utakaowapa nafasi ya kushiriki tena ligi ya mabingwa Afrika. Akasisitiza wanataka kufika mbali zaidi, lakini pia kuhakikisha wanafanya vizuri katika mashindano ya ndani ambayo kwa msimu huu walichemsha. Nikinukuu maneno yake anasema, kimsingi msimu huu nilikuwa na timu bora katika kila maeneo, kwani washambuliaji wangu wote waliweka rekodi mbalimbali za kufunga ambazo kama si ubora wa sehemu ya kiungo na sehemu ya ulinzi pengine lisingewezekana hilo. Kwa maana hiyo wote walikuwa bora na kufanya kazi kufanikiwa. Katika hatua nyingine, kocha Patrick Aussems alisema anatarajia kukutana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji aka Mo Dewji kwa ajili ya kujadili hatima yake ya kubaki Simba na masuala yote ya usajili wa wachezaji wapya na wale ambao wataachana nao. Kupitia gazeti la Mwanaspoti, kocha Patrick Aussems aliendelea kusema kwamba atakinoa kikosi cha Simba msimu mmoja, lakini mkataba utakuwa na malengo zaidi ya yale ambayo walikubaliana msimu huu. Okay, gazeti la Mwanaspoti lilifichua kwamba kocha Patrick Aussems ataendelea kukinoa kikosi cha Simba katika msimu mmoja, lakini mkataba utakuwa na malengo zaidi ya yale ambayo walikubaliana msimu huu unaomalizika, uliokuwa na malengo ya kutoa ubingwa wa ligi na kufika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Nikinukuu maneno hayo anasema, tutakutana baada ya ligi kumalizika kabla ya kwenda likizo nyumbani, ila ninaamini kila kitu kitakwenda sawa katika swala la mkataba wangu na kufanya usajili wa nguvu. Haya ilikuwa ni maneno ya kocha Patrick Aussems. Simba imebakisha michezo miwili ya ligi kuu dhidi ya Biashara ya Musoma jijini Dar na Mtibwa Sugar utakaochezwa Morogoro. Haya bwana, all the best kwa Simba Sports Club. Unajua wengi wetu tunausubiri mchezo wa saa 1 usiku ili tuone nini kitakacho happen dhidi ya Wahispania hao. Unajua Wale kule wenzetu tayari wameshaendelea sana kwa upande wa soka, na leo hii Simba wanakwenda kuvaana na wababe yao. Wengi tunasubiri tuone what's going to happen, lakini tunaamini Simba watatuwakilisha vyema kama Tanzania. Okay, tuambie maoni yoyote ulionayo kuhusiana na mchezo huu hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kushare na kulike. Jina langu naitwa Nezia Morris, asante sana kwa kutazama Swahili Media.